Aliumwa na nyuki hapo mpaka akafikwa na mauti akiwa kwenye eneo hili. Tulipiga simu maeneo husika.
Wananchi wa kata ya Bweri manispaa ya Musoma wamekumbwa na taharuki kufuatia shambulio la nyuki lililosababisha kifo cha mtu mmoja. Akizungumza kuhusu tukio hilo, diwani wa kata hiyo Mheshimiwa Paulo Katikiro amesema amesikitishwa na tukio hilo na kuziomba mamlaka husika kuchukua hatua za haraka kudhibiti nyuki hao ili kuepusha madhara zaidi kwa wananchi.
Kutokana na tukio hilo nilipokea taarifa ya kwamba kuna kundi la nyuki linaleta taharuki hapo maeneo ya kanisa la Efata, na baadaye leta madhara. Nyuki waleta madhara. Kuna mtu mmoja alifariki, lakini kulikuwa na askari magereza hapo wakifanya shughuli zao za kilimo. Na wao pia walisambaratishwa na hilo kundi la nyuki. Wito wangu kwa wananchi ni kwamba wanapopata taarifa au kuona makundi ya nyuki, basi wachukue tahadhari. Chukua tahadhari, lakini huku wakitoa taarifa kwa viongozi wa serikali ili viongozi wachukue hatua na kuepusha madhara ambayo yangeweza kutokea. Kwa kipindi kirefu madhara haya hayajajitokeza, lakini nyuki hawa wanaonekana wako katika hizi nguzo za taa za barabarani, wamejenga hifadhi mle. Kwa hivyo, lakini kwamba wananchi wanafuga nyuki, hapana. Hatua ambayo nimechukua mimi kama kiongozi wa serikali ni kutaarifu mamlaka husika. Mamlaka ya kwanza niliyotaarifu ni maliasili, na wao asubuhi wamechukua jukumu, wamefika eneo la tukio na wakashuhudia nyuki wakiambaambaa pale. Lakini ushauri wao ni kwamba wangechukua jukumu la kuhakikisha kwamba wanaondoa hao nyuki mchana wa leo, madhara yangelikuwa makubwa. Kwa hivyo wakashauri ya kwamba watakuja mida ya saa 4 usiku na movement za watu zikiwa zimepungua, ili wachukue hatua za kuondoa nyuki.
Kwa upande wao, viongozi wa serikali ya mtaa wa Murembe wameeleza kuwa shambulio hilo limesababisha kifo cha mtu mmoja baada ya kung'atwa na nyuki, huku wakibainisha kuwa wananchi wengi wameshindwa kuendelea na shughuli zao za kila siku kutokana na hofu iliyotanda eneo hilo. Viongozi wa serikali ya mtaa wa Murembe wameitaka mamlaka ya maliasili kuingilia kati haraka ili kudhibiti hali hiyo.
Jana panapo majira ya saa 9 saa 10 nimepata kupokea simu za wananchi juu ya tukio la nyuki, kwamba kuna nyuki wako maeneo haya na wanawashambulia wananchi. Sasa kwa sababu nilikuwa niko mbali, nilijaribu kutafuta mjumbe mwenzangu ili aweze kufika kwa wakati kuona namna gani ya kufanya, lakini pia hakupatikana kwa wakati. Kwa hiyo baadaye nirudi kumpigia tena mjumbe mwenzangu pia, ambayo muda umeendelea majira saa 1:30, kwamba bana, lile tukio la mchana limeweza kumwathiri mtu, kwamba nyuki zimeweza kumuua mtu na mpaka amefariki. Kwa hiyo na mtu huyo hakuwa anajulikana ni wa wapi. Na baadaye nikarudi tena kumpigia mjumbe aliyekuwa jirani kuja kuona tukio hili. Kwa hiyo baada ya kuwa amekuja kufika kwenye tukio hili, isivyo bahati nzuri, si kwa bahati mbaya, akafika tu na kukuta askari walikuwa wamefika eneo la tukio na wakawa wanaondoka.
Sisi tukio hili kwa kweli tulipokea kwa masikitiko makubwa. Mimi mnamo wa saa 1:30 hivi naelekea saa 2 nilipigiwa na mjumbe mwenzangu kwa ajili ya hilo tukio kwamba kuna tatizo liko hapo karibu na Efata, naomba ufike, mimi niko mbali kidogo na ninajisikia na shida, mguu wangu na shida. Kwa kweli nilikimbia. Ni kwanza nilimuuliza, usiku huu nitaweza kufika? Akasema nenda. Akasema sawa. Nikakimbia kufika hapa nakuta ndo polisi wanachukua mwili wanaondoka.
Kwa hiyo rai yetu sisi tunaomba maliasili waweze kuja kutusaidia kuhusu hizi nyuki, maana zinaleta taharuki kwa wananchi, hasa hususan watoto wadogo wanaotoka shule, wanafunzi na wamama wote, yani watu wote kwa ujumla wanaotumia eneo hili. Na wananchi wa eneo hili tunaomba wachukue tahadhari kwa ajili ya nyuki hao wakati hawajatolewa.
Mashuhuda wa tukio hilo wamesema nyuki hao wamesababisha madhara makubwa, ikiwa ni pamoja na kuwazuia wananchi kufanya shughuli zao za kijamii na kiuchumi kwa hofu ya kushambuliwa.
Kuna tatizo la nyuki. Nyuki wamejenga kwenye maboksi yale ya kuhifadhia betri za taa za barabarani. Kwa hiyo siku ya jana mida ya kuanzia saa 8 mpaka saa 9 hao nyuki walitoka kwenye hizo taa wakawa wanashambulia watu. Wameweza kusababisha kifo cha mzee mmoja ambaye alikuwa anatoka mjini kuelekea maeneo ya Kirumi nyumbani kwake baada ya kutoka kuuza mkaa. Kwa hiyo wameshambulia watu wengi, watu wamepelekwa hospitali na wengine waliweza kuacha vyombo vyao vya moto na kuweza kukimbia. Kwa hiyo imeleta athari kubwa sana kwenye biashara. Sisi ambao tupo maeneo ya karibu na hizi taa tumeshindwa kufanya shughuli zetu za kila siku, ufyatuaji wa tofali kwa sababu ya taharuki hiyo iliyotokea hapo. Nyuki wameweza kung'ata watu, kuna wafungwa walikuwa wanalima hapo pembeni wameng'atwa na wenyewe kwa kibidi wakakimbia. Kwa hiyo tunapata shida kweli. Hata leo tumeshindwa kufanya kazi kwa sababu ya nyuki. Asubuhi wameamka tena ni hivyo. Maliasili wamekuja, lakini wamesema kwamba watakuja mida ya usiku, ndio mida mizuri ya kuweza kushughulika na hilo swala. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama serikali hata ya mtaa iweze kuwapa taarifa watu wanaopita kwenye barabara hii ili wasije wakapata madhara kwa wao nyuki, kwa sababu jana waweza kusababisha madhara ya kifo cha mtu mmoja. Wito kwa maliasili, tulikuwa tunaomba matukio yanapotokea kama hivi wao wanawe kufika. Sio tu wanakuwa na matukio ya kukusanya mikaa mtaani, lakini matukio ya muhimu ya kuweza kusababisha madhara kwa binadamu kuonekana kwao kunakuwa ni kwa changamoto kidogo. Sababu toka jana wameshindwa kufika, leo ndo wameweza kufika baada ya kupigiwa simu na serikali ya mtaa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwamba wawe wanajitahidi kufika kwenye eneo la matukio yanayohusika na maliasili kwa wakati. Madhara ambayo yanaweza kutokea ni watu kuumia na watu kupoteza maisha na shughuli za kimaisha ya binadamu zinapungua au zinashindwa kufanyika kwa sababu ya watu kuhofia na kuwa na hofu ya kuweza kupoteza maisha au kuumia kwa sababu ya kung'atwa na nyuki.
Hili tukio la jana nimeliona mwanzo mwisho hapa. Walianza wafungwa wa magereza waliokuwa wanalima eneo ambao kuna nyuki hapo. Sisi tulikuwa hapa kwenye eneo la shughuli zetu hapa, tulistukia wamekuja hapa wanaumwa na nyuki, wanaomba msaada, jinsi ya kusaidiwa. Kwenye msaada ambao tuliwasaidia sisi, tulitoa makavelo alikuwa hapa wakajifunika. Baadaye tulivyokuwa tumekaa hapa, tuliona mzee mmoja naye anapita hapo, aliumwa na nyuki hapo mpaka akafikwa na mauti akiwa kwenye eneo hili. Tulipiga simu maeneo husika. Sasa tulianza na upande wa polisi, nao walikuja baadaye, lakini walikuja muda umeenda sana. Mimi ninacho si kwa upande wa serikali, simu inapopigwa kwamba kuna eneo husika limetokea tatizo, mimi ninachowaomba wajitahidi kuwahi muda muafaka. Naona kama kwa sasa hivi unaona hapo tena bado kuna changamoto, lakini mpaka sasa uongozi uliokuja hapa ile jana alikuja yani serikali sisi tunaitegemea sana kutusaidia kwenye eneo hili, kwa sababu hili eneo liko karibu na makazi ya watu, unaona. Sasa wao tunapowapigia simu wanachukua muda kidogo, angalau tunaomba wajitahidi kuwa wanawahi ili waweze kusaidia wananchi.
Endelea kuiamini na kuichagua Yegowasu TV, sauti ya jamii, kwa ajili ya kupata habari moto moto. Ila usiache kutembea katika kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii, iwe ni Facebook.instagram, Twitter ni X pamoja na TikTok. Huko kote tunatambulika kama Yegowasu TV, lakini hakikisha tu kwamba pindi unapoingia kwenye YouTube channel yetu una comment, una like, una share Mwisho kabisa, usiache kusubscribe ili kuzidi kujipatia habari moto moto kutokea hapa Yegowasu TV, sauti ya jamii. Mimi naitwa Nado, chumba cha habari, yupo Dakawa John.